Kwa hivyo tuangalie yale majibu katika kila mchezea wembe. Eleza sifa mbili mbili za wahusika wafuatao. Mbili mbili ilikuwa ina maana kuwa unapaswa kutoa sifa mbili mbili. Na watu walinishangaza sana, sifa ni nyingi sana, hata nilikuwa napaswa kuja na zingine hapo. Na sasa watu hapa hawapitii ile kazi tulisoma hadithi hapo awali. Hata wengi hawakumbuki, wanakumbuka kidogo tu, wengine wanababaisha. Wanababaisha, na kuna wale ambao wanafanya marudio kweli kweli. Kwa hivyo wanajua Mwanaheri ni nani. Si Mwanaheri alikuwa amekuja kumuona nani? Tembo hospitalini, si ndio? Aha. Kwa hivyo ni jamaa yake nani? Ni shemeji ya Tembo, si ndio? Shemeji. Kwanza ni mkarimu. Anaahidi Tembo kuwa atafanya juu chini kuhakikisha kuwa Emi ameisoma barua ya Tembo, kurasa 52. Pia ni mwenye utu kwa sababu anakuja kumjulia hali Tembo. Ni mwerevu. Ana akili nyepesi masomoni yenye kunata mafunzo kuliko sumaku, kurasa 52. Nne, ni mrembo. Ana urembo usiomithilika kulingana na Tembo. Kisha tunaenda kwa sifa za Salim. Bwana Salim ni yule ambaye alikuwa anamtia motisha nani? Tembo. Kwanza ni mwenye tumaini au mwenye matumaini kwa sababu anamtia Tembo tumaini kila uchao, hasa wakati wingu la hofu, kutamauka, kushindwa na kujiuzulu linapompamba, ukurasa 50. Na kuna wale ambao wakati mwingi huko chini tukielezea walizungumzia hofu ya nani? Hofu ya Tembo. Kuna ni mwenye utu, anaandika waraka wa Tembo kwa Emi badala ya Tembo. Mwenye utu. Kwa hivyo anachukua anaandika ule waraka. Si unakumbuka aoni? Pia ni mwenye utu kwa sababu anamtia nguvu Tembo kwa kumwandikia Emi. Napaswa kuleta hoja zaidi. Nilikupa hoja zingine zaidi. Napaswa kuzileta, nitakuletea. Anji au Angelica ni maskini. Kijuba chake cha udogo kinaonyesha mandhari ya uchochole, ukurasa 55. Huyu ni kahaba. Kuna watu waliandika hizi hoja vizuri, mpaka niandike taa nyingi, ilikuwa vizuri. Anaitisha pesa za huduma baada ya kula uroda na Tembo. Ni mkali, anamwambia Tembo alipe huduma au achonge viazi. Ni mwizi, anaiba pesa zote za Tembo kutoka pochini. Ni mnafiki, machozi yanamlengalenga akimwaga Tembo kwa sababu vile atasema atampeza. We? Ni mwenye hila, anaweka alama nyekundu za midomo nguoni mwa Tembo ili mkewe kuona. Huyo ni Angelica.